This is TUKUTANE. Yes, hello hello kule kwenye mko. Good.
Good that.
Good that. Okay. Good that. Afternoon, evening, morning, yote yenye una watch. We ongeza hiyo yako.
Good night.
Mimi nimekuachia good up. So, guys, welcome back. Sawa. Yeah, today I have Caroline
Mbona unaliongea kwa urefu?
and Caro.
Yeah.
Yes. Carol and I have Slay
Kwa Kenya.
Kakenya.
Kenya.
Then I have Kida.
Kida.
So,
Kida ni jina yako.
Damn, that question I answered it on my first
Sikuwa.
Sema yes ama no.
topic.
Sema yes
Eh.
Hapo sema yes or no, bro.
ama no.
Hakuwatch podcast?
Mbona uko rude?
Sema yes or no.
Mbona uko rude?
Hakuwatch podcast? Hafuatilie mwenyewe.
Sema yes or no.
Sema yes or no.
Sema yes ama no.
You are a man.
That's my name.
Yeah.
Hey. Ashaanza huyu.
Karo, tunakataa hiyo kusema. Tunakataa hiyo kusema.
Tushakataa. Being a man can't make me, yeah.
Oh.
Okay.
But you have to answer it perfectly.
Yeah, but that's my name. Yeah, it's my name. I'm Kida.
BALANCING SOCIAL LIFE AND PERSONAL GROWTH.
Growth.
Many youth sahii wako wana struggle kubalance hizo friendship, fun, studies, career goals na hiyo personal growth. Zinakuwa sasa kuzibalance sahii ni ngumu. Naelewa kaka. Sahii uko 25 years, kama uko 26 years ama uko 27 years ama uko 24 years, unacheki sasa 24, watu wa 20, below 25 sasa wako na ile anacheki lazima bado, I'm still young, I need to have fun. Naelewa. Bado hapo hapo kuna career unafaa kuwa nayo. Unafaa kuchoose career juu wengine hata wako uni, lazima ukitoka uni ndio have a career. Hapo hapo lazima as a person, at a personal level lazima kuna vitu uachieve, kuna vitu uende mbele, kuna vitu, kuna growth uwe nayo as a young person. Hapo hapo. Hapo hapo lazima ukuwe na friendships.
Na uko 25.
Na uko 25 ama uko 24. Hapo hapo lazima ukuwe na friendship. Yenye friendship either itakuimpact ama itakudrain ama itafanya lose focus hapo hapo. So lazima ujue kubalance everything. Balance the fun you are having. Hii career yako una choose wapi career. Ha friendships zako zenye uko nazo, kama utazi cut off, kama zinakupeleka nje ya jehanamu uzi cut off mapema, kama zinakupeleka pale sahihi uziende nazo. So unanielewa?
Mm.
Umenielewa hapo hapo. Nimewaleta vizuri kwa hii topic, si ndio? Nimewabreakia down vizuri.
Mteremko, mteremko.
Niwateremkie.
Ni kama ulikuwa nayo one month ago.
So I have this question. So question ambayo nitawauliza ni nyinyi ndio tuendelee. How much is too much when it comes to fun?
When, yeah.
How much is too much when it comes to fun?
How much is too much when it comes to fun?
As a youth.
Too much is too much.
Bro, hujajibu.
I want to answer you. That's how I'm starting, eh?
Yes, how much is too much? Yani ni wapi imezidi, yani it comes to fun, ni wapi imezidi kabisa?
As long as, as long as I'll be exhausted with the fun, as long as this thing will exhaust me, it will take me off my lane, then that will be too much.
Okay.
Okay.
When I go for a party or on a party, whatever, then niende nirudi kwangu saa 12 asubuhi, that is too much for a fun.
Yes. Okay.
Because I'm supposed to sleep and wake up and go to work. Maybe if I'm a worker. If I'm a student, I'm supposed to come back home, have a rest, then go back to class. But nikikuja late mpaka nishinde kuenda class asubuhi, nishinde kwenda kazi, that is too much for a fun.
Ushindwe kwenda kazi. That is true.
Lakini kuna wenye wanaweza kuja late na bado akamake kuenda.
Kwenda kazi.
Then you'll be exhausting yourself. You're a human being.
Okay.
Health pia ni muhimu kaka. Kulala ni muhimu sana.
Kulala ni muhimu.
Na Kenya, how much is too much when it comes to fun?
Mm. Pia mi naweza sema kama huyo.
Naweza sema kama huyu. Sema kama huyu.
Amejibu yote.
Sema tu. Sijajibu yote mimi.
Ati tunaweza sema kama
Amejibu kila kitu.
Mimi sijajibu kila kitu.
huyu. Hajajibu yote, huyu amesema tu.
So yeah, mi naweza sema as long as hiyo fun ina kuaffect negatively maisha yako. Yeah, mi hiyo ni too much.
That is too much.
Haya, unaachana nayo tu.
Bora ifanyi like wanasema hiyo kubalance, lazima hiyo fun ni uenjoy, si ndio?
Oh.
But hiyo enjoy mi nikienda hadi inaanza kukuaffect wewe sasa, then that's too much.
Okay. Let me come up with this question.
Ngoja, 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 ngoja kwanza Harry, kabla uulize swali lingine. Uweza kunywa chai iko na sukari nyingi?
Kuna wenye wanaweza.
Mimi siwezi.
Huwezi, si ndio? Na hata hao wenye wanaweza, hiyo sukari ikiwa nyingi zaidi hawataweza.
Na kwa asali.
Yeah.
Too much of something is poison.
Yeah.
So Yeah.
Hiyo ulishika hiyo.
Swali yangu inakuja hapa. Hii fun yenye tunaongelea. Okay. Ni fun ya aina gani mwanzo? Twende hapa. Ninyi wenyewe fun yenye mnaongelea, maybe hii fun hii ikiwa too much inaharibu.
Ladies first.
Sawa?
Ladies first.
Ama ni any fun.
Yaani ile fun yenye ukijiingiza zaidi inaharibu.
Inaharibu. Ni fun gani yenye mnaiongelea? Maana anaweza kuwa fun yangu mimi fun yenye na have fun ni wakati naimba.
Hata ukiimba sana utaharibu.
Hata kuimba na ukiimba sana pia unaharibu huenda.
Kwani ni siri?
Naharibu wapi?
Wajua tunaweza kuwa tuko kwa ibada, tumekupa 10 minutes uimbe, wewe unaimba
Si fun kwa ibada, bro. Kwa ibada tunafanya administration.
It's an example I'm using, eh?
Okay.
To me, what I'm trying to mean is tuko kwa program, a set program yenyewe umeambiwa imba 10 minutes, lakini kwa sababu ukiimba una enjoy, imbe 50 minutes.
Aimbe for 50 minutes.
Going beyond something, yeah.
Tutakuwa umetuharibia wakati wetu.
Ni kweli.
Yeah.
So hiyo ni fun yake yenye anaongelea, si ndio?
Hiyo ni yake.
Oh, okay.
Mbona unaidoubt?
Sawa.
So sinasema fun, nimesema tu mfano.
Sijaidoubt.
So nimetoa tu mfano, nimesema ni fun gani ile kama kuimba, maybe kwangu mi ni fun.
Yeah, kama kuimba, yeah.
Fun yangu mi naweza kuwa nikienda beach,
Kiswim swim.
naweza kuwa pale ndo na make fun, nikicheza games kule mstatili, naweza kuwa ile ndo my fun, yani ni enjoy ile, that's my fun, yani na yes, hiyo very good, nice one thing.
Una feel uko poa. Traveling, yeah. Going to parties.
Yeah,
Swimming.
Hiyo ni fun.
si yangu. Hiyo si yangu.
Hiyo mi nasema yani sasa. Si umesema example.
Hiyo ni fun, but kwangu mi si yangu.
Yeah.
Mi hata si alikuwa kujua watu wenye wako around mi wanajua sipendi hizo vitu. Imagine nimemeza kitambo kuambua come to my birthday, come to my nini. Si alikwange mazee. Una party pale fulani nini njoo.
So unaona hapo uliweka boundaries kwa hiyo personal growth na social life.
Naambia ya hawanialiki, yani sijawahi ona mwaliko.
Yeah. Kwa sababu uliweka boundaries.
Hata mtu anaolewa nialiki.
Oa wako bro.
Hakualiki.
Oh.
Pengine uliwaambia wasikualiki ama
We are
Sijaambia mtu asinialike, but sijaambia.
hujachanga. Ama hujachanga.
Ile swali yako ilikuwa ni gani? Unajua hata nimeanza kuisahau.
Swali yangu ilikuwa how much is too much.
Alafu kauliza tena.
Nikaambia fun, yaani fun yenye unaziona zikiwa too much sana. Unaziona zikiwa too much.
Hiyo fun yenye tunaongelea ni nini?
Kila mtu yuko na fun yake.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Sasa ndo.
Mimi kenye naweza sema kwa sababu the topic hapa naona ina major sana na youths and probably this is our target group.
Yes. Hatuwezi ongelea wazee hapa, tujue wazee wanapitia nini.
Yeah. Probably this is our target group. So unajua huu ujana huwa uko na changamoto nyingi sana. Hapo ndo tunapata miili yetu huwa iko moto sana.
Iko moto.
Quotes in quotes, eh? Yeah, tunakuja tuna exaggerate some things, eh?
Kabisa.
Tuna exaggerate some things. Na ukifikia mahali ukifanya kitu to beyond the expectation, huwa ushaharibu tayari. So let me take this example. Mi sichukii walevi by the way, nasemi kulewa ni vibaya. Lakini watu wengi sana wao wanapata furaha kwa kulewa.
Mi siwachukii, lakini kulewa ni vibaya.
Hiyo ni haya. Ni haya. Mimi unajua mimi sitaki kupigwa mawe bro.
Mimi wanipige.
Sawa.
Kulewa ni mbaya.
Ni mbaya.
So unaweza pata mtu ana believe kwamba nikitaka kufurahia niwe hai.
Niwe hai.
Eh?
That's fun.
Ikifika weekend mimi yani I don't do anything. I just go and have fun. I'll drink, I'll party, I'll enjoy. But we are forgetting that hata mbali na our personal growth, huku kulewa kunaweza ni affect mimi, even my personal health.
Yes. Si ndo sasa health yako ikidorora, growth yako ya personal itaenda kweli?
Haiwezi.
Yeah,
Haiendi.
Yeah.
inamaliza.
Career yako kweli, career yako
Cancer po.
Haitaweza.
itaenda kweli? Haiendi.
Haiwezi.
Hii mifano tulikuwa tunapewa tukiwa shule hii ya someone was invited for an interview and ile kucelebrate wanaita before party.
Unaelewa?
Kuna after party, before party.
Una celebrate before party, bro.
Pre, inaitwa pre. Kuna pre na
Sasa hata kazi hujapata na pesa
Post.
post.
una
So ilikuwa pre party. Naelewa. So yeye ile having fun aka invite marafiki zake kwa nyumba yake tu and they had fun. They past tense imepotea. Walikunywa pombe.
they drank.
Yeah. Walikunywa pombe, wakajibamba, wakala, waka have fun, waka have fun kabisa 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 mpaka ile wakajisahau.
Ni vizuri.
So interview akakosa.
Kesho yake interview alifika late because aliamka late because of the hangovers. Akafika interview, aliamka late.
Ali? Okay.
Aliamka late.
Kwa sababu ya hangovers. Ikabidi sasa ile interview akaikosa.
Akakosa kazi.
Amecelebrate kweli, amejibamba, marafiki zake wamekuja wengi before party.
Hiyo ni before party.
Before party.
So alikuwa overexcited, like, because probably he was sure that atapata ile kazi.
Yeah. Hiyo
So unajua kuna maybe alikuwa na connection, alikuwa na pesa, amehonga, lakini lazima afike interview.
Yes.
So alifika late, alifika interview
Na hakufika.
Yaani alienda
Alifika tu.
ishafanyika.
lakini alifika ishafanyika.
Unafika watu washakula, wanaosha vyombo.
Hiyo ni makosa, bro.
Unaambiwa oshe vyombo.
So
Kufika mahali watu wamekula na wameosha.
Ni makosa makubwa.
Makosa makubwa sana.
Wanaosha yani
wezalia kulia.
Unaweza lia vibaya. Unaweza jikaza tu uonyeshe smile lakini haitoki.
Basi ile ndo unafika ndo wanatoa
Unasikia kulia.
Eh.
wanaamba tafuza fulaguri yani vikata shenye
una bahati we.
Ha, wanasema utakuwa ukifika
kumkurima uwe mamba kumkurima uwe kumkulima wewe.
Kurima. Ni kweli. So fun. The fun you are having as a youth. Iangalie, iangalie vizuri.
We should be enjoy.
Inakuua, inakuua kweli.
Kuna zenye hazitakuua na zenye zitakuua.
Zenye zinakuua. And how do you balance it? Ukifanya fun zako, does your career still goes on vizuri ama ina affect? Na ukifanya fun zako, hii personal growth yako bado iko pale pale ama unaendelea ku grow vizuri ama bro unazorota? Eh? Unaweza kuwa unajifanya unapiga sherehe, piga sherehe, piga ujana.
Kwani
Ujana ni moshi unapita.
kienda haurudi.
My friend. Hey, you'll die oh.
Kwani hii personal growth una measure, how do you measure your personal growth? How do we measure our personal growth?
How do you measure it?
Do we measure?
How do you?
You can't pose the question to me and I'm the one who asked it.
Eh?
Mi nadhani personal growth yangu ina depend na hiyo social life.
Eh?
Your personal life, your personal growth can be affected na hiyo, like inakuwa
Na hiyo social.
Now, how do you measure your growth?
determined. So balance, you balance, unaona, you balance.
No, don't balance. How do you measure the growth?
Yaani hapo ujue kuwa mimi nimegrow.
Yani mimi utasemaje? Yani pokasema damn, mimi huu mwaka.
Sikia, unaona venye unasema kama vile unasema,
Mimi naweza measure personal growth yangu na discipline.
yeah. Pia hivyo, unasema like last time nilikuwa
Unaelewa?
Nilikuwa hivi.
okay, unaweza fanya hivi kitu, unaweza pata kama vile tuseme your nini anger issue, si ndio? Unasema last time venye nilikuwa kwa hii situation nili react hivi, but this time round sija react, yani nime react positively. So hapo hivyo una realize umegrow.
Like mimi naweza sema unaelewa eh?
Yeah.
Like mimi naweza sema nimegrow kihivi. Nikiwa hapo nyuma nilikuwa naomba ruhusa wazazi niende party, si ndio? Na wakinikataza nakasirika, si ndio? But sahii I have that chance bila kuomba ruhusa, but still I can't go. Nalala tu fresh.
Hutaki kwenda.
Unaelewa? Sitaki kwenda, si kwamba sina time, niko nayo time ya kwenda.
And then discipline pia.
Hakuna mtu naomba ruhusa. Unaelewa? Mimi siombi ruhusa sahii. Siombi ruhusa mtu ati nafaa kwenda pale. Hakuna mtu naomba ruhusa. But still siendi. Hata najipiga bed sheet.
Alafu kuna mimi.
Yeah, ni hivyo.
Unaelewa? Still siendi huko. So hiyo nikiangalia hapo tayari naweza sema, hey, hiyo ni personal growth. Kwangu nimegrow.
Now, how can you measure it in terms of building your future?
Yeah.
Yeah, now, maybe economically.
Building my future.
Okay. Hapo kwa economically, let's say ulikuwa ukipatanga pesa unaweka kwa kitu yenye haifai, si ndio? Basi sasa imefika point yenye ukipata hiyo pesa kidogo unaanza kufikiria ni save nifanye kitu fulani, unaona? So hapo hivyo pia umegrow financially pia, si ndio?
Nafikiria ndoa.
Unafikiria ndoa.
So maybe kitambo ulikuwanga unafikiria vitu yenye ulikuwanga ukipata
Nataka ndoa.
Ulikuwa pengine huinvest, lakini sahii vitu kama hivyo napata.
pesa unafikiria, unasema acha nipigie mtu fulani twende mahali fulani, si ndio, tuende tukule kitu fulani. Ukipata pesa kidogo unasema acha ninunue soda ama nini. Basi saizi ukipata pesa, kitu yenye iko kwa akili ni hiyo ujijenge. So
Kwani
Harry
hapo hivyo ndio una
ushafikiria soda?
anajijenga.
Eh? We are
Harry, unajijenga.
Mbona wakushuku huyu?
Kujijenga vipi kaka?
Kujijenga.
Sijajenga mimi nyumba.
it's kujijenga, your growth, your personal growth.
Ukipata kitu, Harry akipata kitu, hataki kujua anajenga
Mimi I'm going to say this.
Sitakuonyesha tena wifi.
Mwambie.
Yeah.
Mimi I'm going to say this. Personal growth. Mimi in terms of economics, pesa pesa, mali mali, future future. Unanielewa eh? Ndo uje useme nimekuwa kwa hiki kiwango, Ni wewe umepanga hicho kiwango chenyewe. Mwaka utaanza useme this year, unajua tusikuwe wale watu wenye tunaimba huu ni mwaka wa maendeleo, sitarudi kuwa vile, lakini huweki malengo.
Lazima uwe ushapanga mwanzo before ingie.
Yeah. Huu mwaka ni mwaka what?
Bwana amenikomboa,
Resolutions.
So unafaa ujipange. Nasema hivi,
Ndio pale wengine wanaandika
sitarudi kuwa vile.
nitafanya hivi diaries.
kwa hizo zinaitwaje? Diary, yeah.
Yeah. Nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Usipokiachieve utakuwa haujafanya any growth.
Vision boards. Weka hizo vision boards.
Ukikiachieve utakuja useme, yeah, last year I had this and this and this.
Yeah.
This year I've done this and this and this. Hata kama sijafanya full, but at least I've got ABCD I can encounter from whatever I was planning.
Yeah.
Ama I planned. You get it?
Hallelujah. Hallelujah.
Pia kama uja achieve hiyo kitu but umetoka ile place ulikuwa. Pia hiyo ni growth.
A step. If you have a step.
Yeah, hiyo step tu moja yenye umeitake pia ni
It's a growth.
It's a baby step.
it's a growth.
Yeah, it's a growth for me.
Yeah, a growth is
Very growth.
A
a growth.
Oh.
growth is a growth.
A win is a win.
Yes, a win is a win, man.
A win is a win.
As long as you win, a win is a win.
No, you can move a step without winning.
Yeah, a win is a win. Oh.
Utamove aje hapo hivyo?
My friend, maybe you want to
How do you move?
How will you move?
go there. Maybe you want to touch that. What is that?
A cable.
That a mixer, whatever.
It's a mixer.
Yeah, you want to touch it. Lakini haujafanikiwa kuigusa. Lakini umesonga mpaka hapa katikati.
Okay, sikia, that's your target. Si ndo tunasema
That's not a win.
That's your target.
unataka kufika target yako ni
But it's not a win.
But sahi, okay,
hiyo hiyo kitu umesema, si ndo? But umefika hapo.
You wanted to win the game, but you got a draw.
ulikuwa hapa.
So it's not a win. But you have made a step of scoring a goal.
Kumaanisha kama zilikuwa ni three steps, ametoa moja, bado mbili, si anafikia?
Yeah. But it's not yet a win.
Sikia, ona.
Lakini si umesema hivyo?
Sikia.
A win is a win.
Ona.
Mi nimesema nini?
Kida.
Yes.
Nasema aje?
Thank you, umeniita vizuri.
Sikia.
Mungu akubariki.
Amen.
Yeah.
Niko hapa, si ndo?
Si concentrate mtu mzuri hapa.
Twende nalo.
Hawa ni dada zangu wote wawili
Sikia.
Si ndio dada zetu.
hapa. Hapana, si dada zangu.
Twende nalo.
Zangu.
Sikia.
Sawa.
Wewe mwenyewe umesema like tuseme ulikuwa unataka ufike pale, si ndo? But sasa hujafika, but umemake a step.
No,
That's also yeah.
Hiyo ndio amesema, by the way.
unajua nyinyi hamjanielewa.
But sasa nimekuelewa, yani umesema it's not a win, si ndo?
Mimi nyinyi kenye napinga kwenu ni the win-win
Unajua ni win kwa nini? Sikia,
Sikia, umesema
thing.
sikia.
a win is a win, si
A win is a
Yes.
ndio?
win.
Ukasema kwamba no, unataka kufikia ile kitu, si ndio?
Ah, huyu ndo amesema win is a win. Yes.
Si, eh.
Ushawin. Wewe ukasema kwamba hata ukimove one step, unaona?
That is a growth, but it can
It's a growth. Nasikia, unajua ni win nasema kwa nini? Kwa sababu si kama uko hapa hivi mahali ulikuwa, huwezi sema nimefail, si ndo? Utasema nimemake a step, si ndo? You are like nini step kidogo ufikie hiyo nini ya umesonga.
Igwe. Yeah, umesonga. Yeah.
So we are not saying a win is a win ati umepata hiyo kitu, si ndo?
Yes.
We're saying a win is a win because you have made that step.
Yeah.
A step.
Umefika that place.
Love that explanation.
Amen.
Na huko ndio ulikuwa unaenda, sijui mbona umechanganyikiwa hapo katikati.
Hallelujah.
Mi nilikuwa napinga tu ile kwamba win is a win hata kama ni kidogo. No, we should
Okay. So
Can what?
can social life build or break your future?
Yes.
Yes, ni gani?
Yes, what is yes?
Yes. It's yes and
Yes, what is yes?
Build or break.
no. It can and it may not. Unajua why it can? Unaniangalia je, Kida?
It can.
It
Okay.
Yeah.
can ruin, yeah, and maybe it can build also. Tuseme umekuwa associate, inategemea what kind of people are you associating yourself with.
Hello.
Unaona? Ukiassociate yourself with watu wenye watu positive kwa maisha yako, unaona vile wanasema ukiwa na friends, kuwa na friends wenye wana build future, like wanakuambia tufanye hii kitu yenye unaona ni inakufanya ugrow. Hiyo pia haitakuwa imekuruin, itakuwa imekubuild. But sasa uende ukuwe na friends wenye wanaenda sherehe, mnarudi kwa nyumba 6. Like hakuna kitu hiyo yenye imefanya umemiss kazi, hiyo opportunity. Hiyo pia inakuruin. So that has ruined you. Unaona? Yeah. That's my explanation.
Yani you choose things wisely, eh?
Yeah.
So it can break and it can
Yeah.
It can break.
build.
So it's in a determine, like see in a determine, in a depend. It depends with your choices. What are you choosing?
Depends on.
Umechoose kwenda pole, umechoose huku ama umechoose positive ama negative, yeah. So
So how we interact with our day to day activity matters a lot. Ushaikuwa na yule rafiki mwenye anakukataza kufanya kitu kwa kuambia ukweli, yani ule ubongo bongo bongo kabisa, hafichi kitu, yani hakudanganyi
Ah?
Wazi yenyewe.
mpaka waweza kasirika kwa sababu kwambia ukweli, lakini ukipimwa
Ndio Harry
So huyo ndiye
hivi,
sasa, ndio Harry sasa.
anakubuild.
ukiangalia hivi,
Sasa huyo ndiye anakubuild.
Ah, Harry hapa. Huyo rafiki mwenye anafanya hivi.
Ni huyu.
Huyo rafiki siku zote huwa ni mzuri.
Ni Harrison.
Yeah. So huyo ndiye atakubuild, unaona?
Yeah, na huyo ndo
Eh.
Na kuna yule mwenye anaficha dhambi, hataki kukwambia.
anaweza,
Anakuambia, "Ah, si mbaya, twende hivyo."
huyo cut, huyo cut,
Naona.
So huyo ndiye ataku
huyo cut.
Wewe ukiona anaficha, jua mko pamoja mnafanya zote.
ruin.
Or maybe hataki ufike mbali.
Yeah.
Yeah.
Ndio maana na
Ndio maana huwa naambia always chungana na marafiki. Wakati.
you choose your friend wisely.
Every. So socialize tumesema is as interaction with friends, peers, online community. So kwa nini ni muhimu kuwa na social life kama youth?
To build, I think to build hiyo pia I cannot build my personal growth alone. Unaona? Inategemea kitu yenye nitapitia. Tuseme wewe ni rafiki yangu, si ndio? Let's say kuna kitu tumego through, si ndio? Kuna kitu mimi sijui na kuna wewe kitu unajua.
Jua kuna kitu tumego through tayari, yes.
Tumego through.
Si tuseme. Tuendelee.
So hiyo kitu yenye wewe, like maybe kwa hiyo situation I picked something yenye itanifanya mimi ni grow, unaona? Na pia kwa kitu ingine negative, hiyo wanasema experience is the best teacher, si ndio? So you learn something from that experience, kama pia ni mbaya. So yeah, umepata. You explain.
So mmenielewa swali yangu kweli?
Nimekuelewa mimi.
Kwa nini ina matter kuwa na social?
Sasa mwenzangu ameielezea in terms of friendship.
Vizuri.
Mimi nitaelezea in terms of me and me alone, eh? Assuming I'm that kind of a person, I'm an introvert, assuming. So mimi ni yule msee mwenye nikiamka asubuhi
I'm an introvert.
No, amesema
nimesema assuming.
Oh, thank you.
Assuming. Assuming.
And I can be an introvert.
You can't.
Okay.
It doesn't matter. Yeah. So ni yule mtu mwenye nikiamka nafanya vitu vyangu peke yangu peke yangu.
So
Haimaanishi sitakuwa. Nimekusikia ukisema eti siwezi jijenga peke yangu. Ndio. Na pia kuna mwenye anaweza jijenga peke yake.
Sikia swali na kusema hivi.
I'm not arguing with your point.
Okay, no, I'm not arguing to like see, I'm not, yeah, so hiyo yenye unasema unaweza jijenga.
I'm just adding something on top of it.
Kuna ile movie tukawatch ule mama, unakumbuka? Mwenye alikuwa na pesa, si ndio? Then ikafika point mi na Caro.
Uliwatch wewe na Harry.
So hiyo movie tuliwatch, mi nasema
Hatukuona.
Anasema kama si tulikuwa.
tuliwatch. Ah, naambia Caro,
Kuna ile movie tuliwatch.
Hatukuona sisi.
nimesikia. That's why nimepoint Caro.
Okay.
Yeah, so tuliwatch huyu mama alikuanga na kila kitu, si ndio? Amejibuild. But sasa akaanza kushun people out, like ataki watu wa kuje, ataki marafiki, ataki hizo relationship, ataki yani hiyo social life. But sasa ikafika point yeah, kuna kitu alikuwa anahitaji kutoka, like hakuna, huwezi pata kila kitu kutoka kwako, unaona?
I agree with you.
So ikafika point anataka msaada ya hawa watu wa huko nje. Kila mtu unaona atakuwa zile za saizi hata ninafanya hivi, saizi ninafanya hivi. So you can build yourself, but si kila kitu utajibuild, yeah.
Exactly. Mimi, I was just adding a point that si wewe ulikuwa usha explain hiyo na swali limeletwa kwangu, lazima ninge explain kitu kingine.
Si kila
Ndio nilikuwa naongezea hapo juu kwamba pia kwa wale unajua tusifanye wale watu wanakaa peke peke yao wajifeel ni kama mimi nitajisaidia. No, anaweza jisaidia vizuri sana. Anaweza kuwa pale akajijenga inaitwaje? Kielimu. Anasoma kila siku, akifika exam room anararua. Kwa sababu gani? Hatokitoki nje vile ambavyo watu, kuna watu wanaweza soma washike kwa group discussion, kuna watu hawawezi group discussion, wanajisomea peke yao waive vizuri.
Yeah, that's me. Yeah, introvert.
Kuna mtu yeye, assuming for example a producer, maybe haezi edit video akiwa kwa mahali kuna kelele. Labda anaweza edit usiku wa manane huko peke yake kwa nyumba. Kuna producer fulani by the way Tanzania alikuwa anasema time ya kutengeneza hit song ni kuanzia saa 9 usiku according to yeye.
Lakini hiyo ndo iko hapa.
So kuna mtu anaweza fanya kitu akiwa peke yake best than akiwa na watu.
Hata mimi nikiwa peke yangu nasikia amani sana.
Yeah, pia mimi ni introvert, yeah. Like peace yangu mi nasemanga nikiwa mwenyewe sana sana. Like unasikia uko fiti.
Siboekangi nikiwa peke yangu, sijui kwa nini.
Sijawahi like naulizwanga hata ile mimi ni ule ukiongea sana niko zile za
Siboekangi yani nikiwa peke yangu.
Yeah.
Si yule mtu ati nimeachwa peke yangu niseme nitaboeka vibaya sana.
Ati utaboeka. Mi nasikianga watu wanasema ati umeenda, usiseme unataka kwenda US, sijui ati kukaa peke yako, hiyo loneliness itakupiga.
Nitaboeka.
Mi niko zile za niletee mi nikuje niwaoneshe.
Nileteni hiyo loneliness.
Nileteni hiyo US niwaonyeshe.
So mi naweza sema it matters pia, it builds communication skills. Elewa.
Kuwa social na watu ni na kubuild courage ya kucommunicate kwa watu. Pia inaweza inakusaidia kucheka, inakusaidia kuwa na experiences, una relax, unaelewa, kuwa na watu, kuinteract na watu, having social life relationship inakusaidia.
Spiritual life.
But we should not over, like we should not interact too much. Sometimes interaction
Yeah, pia si challenges pia zina emerge ukifanya social life sana.
That's why we are saying enough, too much, yeah.
Kuna hata pia pressure inaweza tokea, kuna mambo ya unrealistic standards zinatokea.
Unrealistic standard.
Yeah, unaelewa?
Unrealistic.
Yes.
Unrealistic standards.
Ulimia. Umeteleza.
Unrealistic.
I trust you, bro.
Unrealistic.
Why you doing this to me?
Mbona unaniangusha wakati huu?
Why you doing this to me?
Unrealistic.
When I needed you the most.
I need you, bwana. Usinifanyie hizi vitendo.
Why are you doing this?
Yeah.
Yeah, so another.
So,
Do you think challenges ni nyingi ama positives ndo nyingi?
I think it depends.
When we want to balance our social life and our personal growth.
Kila kitu iko.
That's why I'm asking. Hizi negatives zinaweza kuwa mingi ama positive ndo zinaweza kuwa mingi?
It depends what you pick.
I think
Positive iko nyingi.
It depends
positive ndio
Positive ziko nyingi.
what you pick.
zinakuwa mingi sana.
Yeah.
Positive iko.
Mimi naona negative ni nyingi.
Ona, unaona ukipick barabara utapata na ni ya negative, utapata negative mingi kushinda positive.
I'll be the odd one out.
Twende
Ukipick barabara na ni positive, utapick positive mingi kushinda hiyo negative. So it depends pia na hiyo barabara unaenda.
hivi. Kama hivi twende hivi. Acha nikwambie positive, like positive za youth na social life ndio kuna sijui stories za networking opportunities, si ndio?
Connection, yeah, hizo connection.
Connections, stress relief, emotional growth, health exposure, hobbies, ideas, communications, vitu kama hizo, si ndio?
Yeah.
Hizo ni positive hizo sasa,
Hizo ni positive.
Exposure.
si ndio? Ziko nyingi, yaani ukiambiwa tayari tuseme story ya networking opportunities. Mazee sahii ni ujue mtu ndo kuna vitu upate.
Yeah,
You know
Kabisa.
kweli.
someone, vitu zinakuja.
Unless wewe ni mwanamke.
Unless wewe ni mwanamke, bro.
Kweli kabisa.
Lakini if you are a man,
Ati nini?
So painful.
know someone.
Inauma.
You are a man, bro, know someone.
Inauma, bro.
Yes. Tunasema positive, si ndio? Negative ni kama peer pressure, addiction to online nini, time wastage.
Yeah.
Tumeongelea time management, time wastage, toxic relationships.
Yeah.
Yeah.
Hizo negatives. Kwa hiyo unaweza social sana na watu to a point sasa hii kitu imekuwa toxic.
Yeah. To a point that imekuwa toxic, yeah.
Yeah.
Like huwezi ishi bila mtu. Like lazima nikikuuliza uko wapi Harry, niko hapa.
Huwezi ishi bila mtu. Yeah. Hey, mimi nataka kufanya kitu fulani lakini hii kitu fulani ya mtu fulani angefanya the best nini yani mpaka hii kitu yani mpaka wengine unaona hata si muhimu juu ni muhimu sana.
Nataka lakini sasa yeah, angefanya, yeah. Huyo angekuwa ningekuwa hivi. Hadi huwezi fanya kitu wewe mwenyewe sasa you cannot build your personal growth yako ya hizo nini.
Yeah, huwezi mwanzo hata ukienda pale uko hauna courage ukiwa peke yako mpaka mtu fulani ako kando yako.
Yeah.
Hiyo kitu imekuwa too much.
Mimi kitu kinaniuma sana kwa kusocialize huwa ni umbea.
Imekuwa tu ambayo ni tamu.
Umbea?
Eh?
Si wewe
Umesikia huko? Amesema.
Ndo nasema, ndo nilikuwa nakwambia.
Okay, inategemea ni umbea gani ona, unaona?
Siku zote kama
Amesema
Inategemea
kitu ni
umbea
ni umbea gani.
umbea.
ni tamu, anapenda umbea.
So inategemea umbea ni gani.
Kama kitu ni umbea, as long as ni umbea, hiyo si kitu mzuri.
Mbona ukuwe mbea?
Sikia.
Because as long as imeitwa umbea, hakuna umbea mzuri, my
Wacha
Hakuna.
dear.
nikuulize swali. Let me ask you something. Nimetoka, tuseme nimeenda kazini, si ndio? Kufika nikapata kuna place watu ni wengi, si ndio? Then kuna mtu alikuwa anafanya, yani alikuwa na, tuseme hao watu wenye wanakuanga, watu wenye wanatembeanga hivyo wanakuanga ni acrobats. Alikuwa hivi juu then akaanguka hapo chini, nikuje nifike kwa nyumba. Hiyo nikipiga hiyo story
Si
That's not
ni umbea.
umbea huo.
umbea.
Hiyo sasa ndio mimi
That is passing
Hiyo si
ninasema like sasa hiyo ni
information.
umbea.
kuongea lakini si ndo?
Hiyo ni kwambia,
Hiyo si
Hiyo si umbea.
ni kama sahii nikija studio nimepata majamaa wawili hapo walikuwa naiba bike
umbea.
So that's what I was saying.
hapo hapo junction hapo. Walikuwa wanapigwa mabunda.
I
Hiyo ni kunipea
Hiyo si
meant that.
information.
umbea.
Hiyo ni
Yeah, I meant that.
Umbea ni ile unasema, we Harry nakwambia huko.
Unaongelea mtu.
Mwanzo hiyo sasa ndio ni umbea.
Harry siku hizi basi yako tukutane huyo Harry. Huo ndo umbea.
Ama ile ya kwanza eti.
Ah, sio.
We.
Eti no. Mimi as long as unaniongelea mazuri, hiyo sio umbea. Wewe endelea tu.
Unajua kuna ile ya beanda fika hiye hangwe saina etahariana, ndo umbea.
Hiyo saa ni wivu. Hiyo imechanganyikana wivu na umbea.
Sasa hiyo mostly inaitwa na social, pia socialization ina
So sasa tumesema everything positive nini nini tumezitaja mbio mbio. So how do we find the balance between those things? Vitu gani zenye unajua hizo ukiweka you find balance na
you just control your cycle.
Okay, control your cycle.
Make sure you enjoy that fun, but don't make it go overboard.
Okay.
Nature, tulisema ni how to nini balance.
How to balance social life na personal.
So make sure you nurture that social life.
Kama ni relationship, nurture it in a positive way. If it's friendship, make sure you nurture it in a We nurture, you nurture.
We nature or we nurture?
Yani that's the way you, yeah,
Yoyote bora imeongeleka.
Oh.
you nurture.
Nurture, yeah, nurture.
Yeah, then you set the boundaries, vitu kama hizo tu.
You nurture your
Then okay, ni kwa nini kwa mbio mbio sema to set boundaries.
and make sure you build your future. Yeah, setting boundaries.
Know when to say no to some health activities, unhealthy activities.
Kabisa.
Know when to say no.
Hapo.
Unaelewa? To set boundaries.
Si kila kitu ni yes.
Na pia
Si ati unasema acha niseme yes kwa sababu ni mtu fulani.
hata mambo ya social media, use it wisely.
And not every time.
Yeah, not every time.
Kuwa na hiyo break.
Kuwa na hiyo break.
Hey, social media break ni tamu. Na inajenga sana.
But it takes a lot hadi ujifunze kujipea hiyo break.
Hiyo break.
Yeah, it doesn't come to
It's not
Kuna
hivi.
easy.
siku, kuna time nilijipea break. Niliporudi nikapata nimekuwa blocked.
Sasa ulikuwa unahitaji hiyo break ndio ujue ni nani ndiye anaweza nini.
Na hivyo ndo tuliachana na huyu mtu.
Kabisa. Amen.
Makosa.
Makosa sana. Just a break ya one week tena. Na niliporudi nikapata
Hukuwa ingia like uliacha simu ama uko unaingia social media kabisa
Sasa kwani alikuwa hana credit ya kukupigia huyu?
sikuwa naingia social media, I was
kabisa?
Na yeye alikuwa lazima kuone online ndo.
just waiting for calls, text.
Mtu akikupigia
Ukinipigia nini? Break ilikuwa social media.
that's beautiful.
Na akakuacha.
Mazee.
She was not meant for you.
Akaleta.
Akukupigia.
Hakunipigia, hakunitext.
Kwani ilikuwanga mnaongea online?
You made the right decision.
Alikuwa yuko hapo tu, unaona,
Yeah. Yeah, hiyo decision
So
lakini
ilikuwa fit.
niliporudi nikapata nimekuwa blocked mpaka nashangaa what happened?
alikuwa yuko na mwingine,
Kwani hamko okay, ukiwa break alikuwa hakupigii simu ama ulikuwa umpigie?
Nilifanya nini? Hakunipigia.
Wewe ulimpigia.
Wewe ulimpigia?
Sikumpigia.
That's the problem.
Ni wote mlikuwa wale wale tu.
You are waiting on each other.
Hapana.
Ah, mlikuwa tu wale wale. Nyote mlikuwa
Hapana, nilichukua break.
Okay, the relationship was not meant to be there.
Sasa okay. Ilienda, uzuri ilienda.
wale wale.
Na uzuri sahihi, I'm happy.
na hakuna mtu ashawahi tafuta mwenzake mpaka sasa hivi.
I'm happy yeye ameolewa huko anateseka.
Baba, alishaolewa.
Usikuwe happy. Mbona uko happy kwa sababu anateseka?
Sijasema niko happy kwa sababu anateseka.
Amesema ule ameoleka, yeye ako happy hapa mali yako yani saizi.
Mimi kwenye niko happy, yeye nimesema yeye ameolewa ndo anateseka.
Like life yake ako happy.
Kwa uko happy bro.
Sijasema niko happy kwa sababu yeye anateseka.
Ako happy kwa sababu anateseka.
Karo, listen.
Kwa hiyo wewe uko happy kabisa sahihi.
I'm happy.
I am happy.
I'm really happy. I'm good.
Okay.
Yes.
Karo, you happy?
Choose your friend carefully. Choose your friend carefully. Choose your friend carefully, my friend. If you want to find the balance, choose your friend carefully.
You better stay without a friend.
Yes. Kuwa tu na marafiki, kuwa tu na watu unajua.
No, we sasa haya, ngoja, ngoja.
Kuwa tu na watu unajua lakini si best friends kwa maisha yako.
Ah, sikiza sasa.
Kida namjua tu, ni Kida, si lazima nimweke karibu. Najua huyu kijana basi.
Uniweke karibu nifanye nini kwanza?
Nikiweka kwa nini karibu mwanaume mwenzangu?
Like
You
unifanye nini?
Karibu.
carry me go enter room.
Open up.
Open up.
Lakini nyinyi wasichana huwa ndo mko na hiyo tabia ya kuweka na watu karibu karibu mpaka wanaitana twini twini na babe babe. Kweli?
Yeah, wanaitana babe.
Mimi sijui.
Wasichana ndio wanaitana babe.
Mimi si kati ya hao wasichana, kwa hiyo sijui.
Wasichana wanaweza itana babe lakini wewe jaribu kuita mwanaume mwenzako.
Hadi mpaka wanaweza lala. Juzi niliona video fulani TikTok nakwambia.
Babe.
Wasichana wamelala kitanda wamecuddle masee.
Bonge la kofi.
Mna cuddle wasichana kwa they okay wana we wasichana wana cuddle kwa kitanda.
Ati mna wana si uliona video?
Yaani hiyo ilikuwa video tu TikTok. Anasema how ladies sleep together. They are not say ati ni lesbian but wako na ile love like they are friends. I guess,
Nyinyi wanaume hamwezi fanya.
I was like mimi
We can't do that, can't do that.
Nyinyi wanaume hamwezi.
Hatuwezi.
Hata mguu ikigusa hivi, bro, ni nini mbaya?
kwanza kulala kitanda kimoja kwanza ni ngumu.
Bro ni nini bro?
Bro, what are you trying to do?
Yeah, what are you to do?
What are you trying to do?
We
Imagine sahi hata ni mazoea kulala peke yangu.
Nina hiyo nguvu mimi.
Si, yani kitu ambayo inanitatiza sahi ni kushare bed na mwanaume mwenzangu.
ai, ngumu sana. Kitanda kimoja na mwanaume.
Nimezoea yani sahi yani kulala peke yangu.
We wanashangaa wale watu wa university wenye wanakuwa roommates wanaume. Watu wanaume watatu wanaishi nyumba moja, wanashare bills. Wanalala kitanda kimoja. Huwa yani huwa anapata shida sana.
Wewe usi overthink bana, watu wanaweza.
Sija overthink lakini mimi napata shida sana.
Usi overthink ni
Usi overthink.
Sikia, si kila mtu,
overthink.
Si kila mtu.
Sijasema ni kila mtu mimi, nimesema kwa upande wangu.
si kila sasa unaona hata hawa mademu wenye wanalala wakicuddle hivi.
Upande wako usi overthink.
It doesn't mean there is something going on.
Involve God.
Yeah. Very main point.
Involve God.
Watu twist kweli.
Kwa hiyo social choices zako, just involve God.
The main. Hata kudirect where to go.
Sawa. Family support pia helps. Mentors, role models, guides to help you to yeah.
Family can give you trauma. We.
Yeah, family can give you trauma, but family ni family.
Hata kama itakupea trauma but family ni family.
Achana na relatives.
That's that family.
Your family will be.
Acha nikwambie, family ni wewe.
Ni wewe walikuzaa au hiyo nyumba ulitoka?
Yes, ile nyumba ulitoka. I'm talking about that family.
Hiyo nyumba ulitoka ya.
Siongelei wajomba. Naongelea dad, mom, your brothers, your sisters.
Mashanga.
That is the family
Amen.
Do you know that?
I'm talking about. That is very important thing.
Do you know that?
Yeah, by the way.
You know that you can quarrel, but after 1-2 days mkuje mkule pamoja bila kuombana msamaha na ndugu zako.
Hata hiyo siku yenyewe hata itapita.
Hiyo ni familia. Hiyo ni familia.
So family ni family.
That's family. That's your brother. Yes.
That's beautiful.
Mimi naweza kosana na brother yangu hivi mbele ya watu, but tukishikana kwa njia hivi tutapiga story hata utashangaa ni sisi tulikuwa tumekosana pale ama ni nini. Tukifika tu kwa njia hivi tukienda.
That should be the case, by the way.
Ama tumekosana but tukifika home lazima umekula nini, vitu kama hizo. Unaelewa? That's the family I'm talking about. Sawa. So family involve God. Kwa hizo social choices zako zenye unafanya. Wewe mambo yako yatakuwa fresh. Key point ambayo nataka upeleke nyumbani. Social life is important, but it needs to be balanced. Ni muhimu kabisa, ni muhimu kabisa kuwa na social life.
You wait.
But my friend, balance it. Just balance it.
Ukiona ukienda hivi ingine nateremka.
Yes. Angalia vizuri.
And me, I can add something on top of whatever you've just said.
Yote inafaa ikuwe hapa.
This is a message to all of us, even our viewers. True friends and a healthy social life should add value, not to drain you.
No drain you.
Amen. Like my friends. I have beautiful friends.
This thing must add something on top of your life. It should add something on your personal growth.
Kama inakudrain, nimekuambia achana nayo.
If I'm your friend and I always take you to the bar,
In the bar.
I'm not your friend.
In the bar.
The bar is true.
If I'm your boyfriend, but I always take you on dirty dates, mind you, believe me, I'm not going to marry you.
Thank you for emphasizing that.
I'll just leave you.
Yes.
Yes, and I'll find a beautiful girl mwenye anavaa vizuri, mwenye hapendi sherehe.
Mwenye hapendi sherehe.
Nipeleke nyumbani kwa wazazi. Caroline, nitakuwa nimekuacha huko na pombe yake.
Was my name necessary?
Okay. Pole, pole, mbona nimeweka. Sawa.
Mbona umekaa? Hebu nitetee. Mbona amekaa Caroline?
Siwezi kutetea, atakuacha. Amesema atakuacha. So wanachenye anasema ni kwamba
Ukiona mtu anaku
ukiona mtu anakusupport ule ujinga wako wenye unafanya.
it doesn't want good, he or she doesn't want the best for you.
Yeah. Yeah. Ule ujinga mnafanya na yeye anakusupport. Mnaenda.
Sahau huyo. Sahau.
Sahau huyo mtu.
Msimweke kwa roho.
Ndio naomba hata kama una date lakini unafanya ujinga na anaenda na wewe. Acha nikwambie.
Anakuambia fanya hivi vibaya.
Mimi nikiona manzi ana date amevaa kituko, huwa nalaumu nasema huyu jamaa huyo. Nalaumu tu jamaa. Juu mwanaume mwote mwenye ako na senses nzuri zake hawezi ruhusu mwanamke wake avae kituko mbele ya watu.
Amen.
Exactly.
Si ndio?
Amen.
Yeah. So ukiona mwanaume wako hakwambii umevaa kituko, umetembea na yeye na hakwambii, ako comfortable. My friend, hapo hakuna future.
Sasa unajua changamoto huwa ni nini basi?
Hakuna uongo hapo, hakuoni.
Wanawake, unajua wanawake wengine hawapendi kukanywa. Ukimkanya anafeel kama unamfungia.
So ukimkanya hataki, kumaanisha huyu hatuko pamoja, hatuendi kwenye naenda, achana naye. Mbona ukuwe naye? Unakanya mtu, ngoja nikwambie, mwanamke anafaa kukuheshimu. That's all anafaa kufanya. Kukuheshimu. So kama hakuheshimu bro, unafanya nini hapo? Kimbia.
Mrife.
Yes. So are we together, Caroline? So ukiona akajamaa akakucorrect mambo yako, unafanya tu vitu, unalewa, kana kuachia unalewa. Na wako akalewi. Yeah, but anakuruhusu ulewe. Anakuruhusu uvae vituko.
Ama
Anakuruhusu ufanye vitu wewe hata mwenyewe unajua zinakudrain, but yeye hakukatazi.
basi hata uko umeenda mbali. Hata kama yani unaweza kaa the whole day without communicating to him or like, yani hata kuuliza ulishinda wapi?
Unaelewa?
Mbona hujanitafuta leo? Kama hakuulizi maswali.
There's a problem somewhere.
Hepa.
The deputy is about to be sworn in.
Yes. Yes. So hivyo mtu yote yenyewe kwambia nini hivi hapo unaenda.
Sipo.
Sipo. So unaambiwa, si wewe unaambiwa mtu akwambia ukweli anakupenda. Anakupenda.
Anakupenda.
But sometimes ladies wanaichukulia kama wivu. Hata kwenu, hata msichana mwenzako akwambie ukweli tu, akwambie tu ukweli kuwa okay,
Hiyo nguo umevaa ni mzuri lakini
hiyo nguo umevaa ni nzuri lakini babe,
Si heshima.
Si heshima.
Iko sana, imekuwa expose sana. Anacheki, huyu anataka tu ni siglo, hataki nikapate karisa kule.
Anatamania hana uwezo, anasema hana uwezo.
Hana uwezo wa kununua, ndo maana ananiambia.
She's not my class.
Unaelewa? Acha nikwambie, sisi wanaume tukitoka pale nyumbani hivi, Isaac ananiambie, "Hey bro, hiyo shati hapana. Ah, siondoki. Siendi. Wala inarudi ndani."
Kwanza utakuwa umeshukuru sana maana wanaume wao compliment. Mwanaume wao kwa viume.
Narudi ndani, yani nabadilisha vibaya sana. Nabadilisha vibaya sana. Natoa hiyo shati naweka nyingine. Unajua this voice has a point. Hawezi niambia ati oh, ati wanaambia kiwivu hataki ning'are. Hapana. Yes. So that's why
Mwenye point.
Yeah.
someone who anakuentertain ujinga, huyo hakuna mahali mnaenda. So if any relationship drains you, wewe my friend kimbia.
Get out of it.
Sawa.
Just end it there.
Caroline, umesikia? So that's how men work. Hiyo kitu tumeongelea mwisho, that's how men work. Sawa. Wanaume watakuentertain ujinga wako hapa.
It is the sad truth.
Ujinga wako wenye unafanya unavaa vituko, atakuentertain kabisa. But my friend, you will not be a wife to that man.
When it comes to choice.
That's a sad truth. Yaani hiyo ni kweli kabisa.
That is where we draw our lines.
Beta.
Yeah.
When it comes to choice.
Kwani anakutetea ujinga wake? Ujinga unafanya, ujinga unavaa vituko, unaenda clubbing nini bila hata kuomba ruhusa, nini unafanya hizo vitu.
Alafu mbona mmenyamaza sana? Ama tumewagusa.
My friend, you will not get hata kuoa.
Si mnaongea ama tuongee?
Sawa.
Tumewagusa.
Maybe you change. Lakini kama ni hivyo venye utaendelea hivyo hivyo, hakuna kitu kitaendelea hapo.
You are for the street.
Yes, you are for the street and you will remain for the street. Yes, hautawekwa nyumbani na huyo mwanaume.
Ah, wamesikia Hari, utaumiza, wamesikia.
Ni sawa.
Hata
Thank you so much.
Nani ataumiza?
hatuumizi, mbona tuumizi?
Ah, wenye wataviu amba kuna wenye
Hawaumii hawa.
Sisi
itawa
Oh, okay, sawa.
hao
direct.
Oh.
wanatuambianga kila siku. Ka Kenya hujafanya hivi karo, so tumezoea, tunaelewa kabisa.
Nawaambianga kila siku hao. Wanajua haizi kuja pahali anione, anajua, ananijua tu. Yes.
So labda viewers watasikia vibaya.
So siwezi kuficha. Labda tu, lakini hawa
Lakini pia viewers wanafaa wasikie na warekebishe.
Tumezoea.
We are here to make them learn.
wamezoea, wamezoea. Karo anajua kuna nguo siipendi. Alivaa siku moja nikamwambia. Mwenyewe leo amesema iko sawa, sijui namuingiza baridi, sijui, lakini siipendi kabisa.
Achana nayo. Unaharibu, umeingiza baridi. Unaharibu sasa.
Haya.
Okay guys, thank you so much for coming. Uko na kitu ya kuongea, Karo?
Amen.
Hauna.
Mimi sina shida tu.
Okay, hauna shida, umeshiba.
Yaani tu si yani niko sawa tu.
Uko sawa. Una agree na chenye nimesema?
Hiyo kitu imekuwa clear.
Chenye nimesema hapa mwisho una agree na mimi? Do you agree?
Una agree na sisi basi.
Na sisi basi chenye tumesema hapa mwisho, una agree na si wanaume?
Mi na agree.
Una agree kabisa?
Yeah.
Na agree tu, sasa utafanyaje?
Okay. Usi agree kishingo upande, agree.
Mi na agree kabisa.
Agree fully.
Mi na agree nakwambia 100%.
Kubali.
Kwa sababu hadi mimi kuna point hapo kuna mtu alisema, "Ah, unaweza vaa hiyo tu na uende mahali," alafu mimi mentally hata sikuvaa hiyo, lakini ilikuwa zile za wewe you are not for the keep.
Okay. Unajua kabisa.
Wewe si mtu unataka nibaki na wewe, unaona?
Unaelewa. Unaona.
Yeah.
Ukajua kabisa hii nguo natokaje hapa paka kule.
Nikajua hii nguo wewe ni boyfriend yangu alafu unataka nitoke na hiyo nguo pale nje.
Ili iweje?
Unafaa uniambie hata vaa dera yenyewe.
Jikave
Na hiyo time
Nikajiambia
vizuri.
ulikuwa umevaa tayari wewe.
Like nilikuwa tu pale kwa nyumba navaa hivi alafu ako zile za mbona nimesema kwa nyumba?
Yeah.
Tosha.
So yeah.
Ni hivyo.
Yeah. Ni kwa
Tosha.
Ni hivyo, alikuwa kwa nyumba,
nyumba. Guys, ni kwa
Tosha.
watu wanaishi na
nyumba. Yes.
2 1
wao kwa
Yeah.
2.
nyumba. Hey, hey.
Woo!
Kwani ni kitu
Amen.
Hooray.
kibaya?
Yes.
So yeah, so mi na agree na wewe 100%.
Una agree 100%.
Yeah.
Yeah, thank you.
It's not good.
Thank you.
Hey.
Thank you. So guys, thank you for joining us. Ladies and gentlemen, thank you for coming today. This was a nice session. I really appreciate what you have just put across to these people. So guys, see you next time.
There is a personal growth.
Yeah.